Haleluya, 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 haleluya. Mtakatifu Bwana wetu, Mungu wetu wa milele, asante Mfalme, asante Mwokozi, asante Mungu ambaye hatuna mwingine isipokuwa wewe. Bwana, tukienda kushoto, tukienda kulia, tukienda kila mahali, tukiamka Bwana, tuna pumzi ya uhai. Sifa na utukufu vinapaswa viende kwako na tutaendelea kuvileta kwako, kwa maana wewe ndio Mungu wetu, hatuna mwingine. Wewe ndio unatupa nafasi Bwana ya kuamka kwa na siku nyingine. Bwana, hata ukitulinda Bwana siku nzima katika shughuli mbalimbali, tunasema asante, umetupa nafasi ya siku nyingine Bwana. Sifa na utukufu vinaelekea kwako Bwana. Tunaliinua na kulibariki jina lako. Jina lako peke yake ndio linastahili kuheshimiwa. Jina lako peke yake ndio linastahili kuabudiwa. Bwana, tunasema asante. Haleluya, wewe ndio Mungu peke yetu, Mungu wetu, hatuna mwingine, hatuna pa kukimbilia. Bwana Mungu, tunasema asante, uliyetujua kabla hatujatungwa kwenye tumbo za mama zetu, umetufahamu Mfalme. Sifa na utukufu viende kwako. Asante Bwana kwa ajili ya damu ya Yesu. Asante kwa msalaba wa Calvary. Bwana, tunasema asante kwa pumzi nyingine umetupatia siku ya leo, nafasi ya mambo mema ambayo tumeweza kuyafanya. Kama kuna kitu chema, sifa na utukufu viende kwako. Kama yale ambayo Bwana hatujastahili kuyatenda Bwana, hatuyakupendeza sawa sana mapenzi yako Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba, mbele zako kwa toba, kwa unyenyekevu. Maana neno lako linasema tukijidhania hatuna dhambi, hatuna kweli ndani yetu. Hilo tunafanya Mungu wetu kwamba neno lako na tunasema kwamba Mungu ni muongo na hatuna kweli iliyo ndani yetu. Tunapaswa kutubu mbele zako Bwana. Tunaomba turehemu, turehemu Mfalme, turehemu Mwokozi, turehemu o Kristo. Tusamehe Bwana mawazo, maneno, matendo. Tusamehe yale ambayo tumewazia ambayo sio mapenzi yako, yale ambayo Bwana tumehukumu mtu bila kutegemea. Bwana tumemhukumu mtu na kuona Bwana hatendi vyema. Bwana tumejihesabia haki, tumejitakabari Bwana, pale ambapo tumejihesabia haki kwamba sisi ni wa kiroho kuliko mwingine, tusamehe kama wazo limepita kwenye akili zetu wakati wowote ule Bwana. Tusamehe Mungu wa mbinguni, tusamehe macho yetu Bwana. Tunaishi dunia hii yenye mambo mengi, yawezekana tumeangalia kitu ambacho hatukustahili kuangalia. Mfalme turehemu, tusamehe Bwana katika jina la Yesu. Turehemu wa Mtakatifu, endelea kutakasa macho yetu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba macho yetu yatakaswe Bwana, yaweze kuwa yanastahili Mungu kuendelea kutumika Bwana katika jina Yesu, kwa ajili haleluya kutengeneza na kulinda na kuhifadhi madhabahu ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo iliyomo ndani yetu katika jina Yesu. Maneno yetu Mfalme, yawezekana katika kumpa mtu neno, kumpa mtu ushauri, katika kuongea mazungumzo ya kawaida, inawezekana Bwana tukuongea sawasawa na viwango vyako wewe vya kukupendeza. Inawezekana kuna mahali hatukupendeza Mfalme, kukupendeza kwenye amri zako Mfalme, bila kutegemea, bila makusudi. Tunaomba turehemu katika vinywa vyetu Mfalme. Kama kuna kitu tutakiwa kukisema tukukisema kwa muda na wakati wake, Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Mtakatifu, ninaomba haleluya Bwana, katika matendo yetu, katika mambo tuliyotimiza, katika shughuli zetu za kila siku, wajibu wetu katika nyumba, katika kazi na shughuli mbalimbali, uturehemu Bwana, tusamehe, utusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Turehemu Bwana. O, ile adhabu ambayo ingeweza ikaja upande wetu, hali ambayo ingeweza ikatuzuia kuingia mbinguni, tunaomba ukaturehemu. Hata yale ambayo hatukuyataja katika maombi haya Bwana, uturehemu we Mfalme, turehemu Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu na umetuamuru iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu, neno lako linasema. O Mfalme, tukiwaleta na watu wa nyumba zetu, tukiwaleta Bwana watu wa nyumba zetu, haleluya, kwenye ndoa, tukileta waume zetu, haleluya, watoto wakubwa na wadogo, wale ambao tunapaswa kuwaleta katika maombi, kuwabeba katika maombi kwa sababu moja na nyingine, unawajua kwa majina, katika jina la Yesu. O Mfalme, turehemu, tunaomba tushike mkono, tufundishe njia zako, tufundishe neno lako Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu, tunajiachia mbele zako Bwana. Roho Mtakatifu akatuongoze na kutufundisha jinsi ya kuenenda na wewe, jinsi ya kukupendeza wewe, jinsi ya kukufurahisha wewe Mfalme, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Bwana. Tunasema asante katika mwisho wa wiki hii Mfalme, kweli umetupigania, kweli umetuonekania. Kuna wale ambao wana shuhuda mbalimbali za uponyaji, za kufunguliwa Mfalme, za kufungua milango, za kujibu maswali magumu, katika jina la Yesu Bwana umewaonekania kwa rehema zako.
Sifa na utukufu viende kwako Mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, leo ni siku kabla ya haleluya, siku ya ibada zinazokuja kuanzia kesho na kuendelea. Mtakatifu, ninakusihi utangulie katika nyumba yako, nyumba zako za kuabudu zinazoabudu Mungu kwa roho na kweli, wakitii neno la Mungu katika jina la Yesu, wakifundisha na kutunza utakatifu katika jina la Yesu. Mfalme, watembelee, tembelea watu kuanzia majumbani kwao. Bwana Mungu akajitayarishe roho zao, haleluya, wakawe makini kuwahi kanisani katika jina la Yesu, wakijua kuna malaika anaandika hesabu ya wale waliohudhuria, tukijua kwamba wakichelewa hata dakika 5 baada, haleluya, ya muda wa ibada, yule malaika anahesabu hawakufika kanisani. Bwana, vizuizi vyovyote vile katika watu wako kuwazuia wasichelewe, wasiwahi kanisani, wasiweze kufocus wakifika kanisani, tunaomba utulivu wa fahamu za watu, nafsi zao Bwana, katika jina la Yesu, ziwe sogee mbele zaidi katika safari na wewe, katika jina la Yesu. Wawe makini kusikiliza neno la Mungu 100% na mioyo yao mtakatifu tunakusihi ukaitayarishe ikawe ni kama udongo wenye rutuba katika jina la Yesu, kupokea neno linalotoka madhabahuni na kulitii. Bwana Mungu, zile roho za usingizi makanisani tunazikemea na tunaziamuru, hazina nafasi, hazina mamlaka katika jina la Yesu. Distractions mbalimbali kwenye masimu na watoto kulia na mambo mbalimbali, Bwana ukaziondoe katika jina la Yesu. Tuliza watoto, watoto watulie makanisani wakajifunze. Mfalme, tunaomba watu wako katunza utakatifu kwenye nyumba za Mungu katika jina la Yesu mtakatifu. Haleluya. Tunaendelea kuwaleta wale wenye changamoto mbalimbali mbele zako. Tunaendelea wale ambao bado hawajapokea uponyaji kutoka kwako katika jina la Yesu. Tunajua damu ya Yesu bado inaendelea kusema mema, kunena mema kwa ajili ya watu wanaokutegemea, wanaokuangalia wewe Kristo katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ukawaguse kuanzia kichwa chao mpaka miguu yao, kila sehemu ya mwili yenye ugonjwa ambao haijakaa sawa, Bwana ukawaponye katika jina la Yesu, ukawaguse, ukawarehemu katika jina la Yesu. Na wale ambao uponyaji wao bado utaona wasubiri kidogo, Bwana tunaomba ndani ya mioyo yao waondolee kulalamika, waondolee kukata tamaa katika jina la Yesu. Wajazie shukurani, wajaze neno katika nafsi zao na fahamu zao, sifa itoke kwenye kinywa chao. Haleluya, shukurani na imani katoka kwenye kinywa chao katika jina la Yesu. Kwa maana kuna mwingine anaumwa upande fulani, lakini Bwana bado ana akili timamu, bado anaweza kujifahamu yeye ni nani, anaweza kuenda akajihudumia katika mambo yake binafsi ya katika kujiweka sawa kama mwanadamu, anaweza kujisafisha mwenyewe katika jina. Na yule ambaye hajiwezi yuko kitandani, Bwana Yesu bado anafahamu, anaweza kukusifu wewe kwa kinywa chake, anaweza kuomba kwa maombi kwa kinywa chake, anaweza kukukiri wewe kwamba Bwana na Mwokozi na ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tunawainua wale ambao Bwana fahamu zao zimekamatwa kwa njia moja na nyingine. Bwana Yesu, ulikuja ili tukawe huru, tena tuwe huru kweli kweli. Mfalme, tunaomba ukawaweke huru watu wako katika jina la Yesu. Nafsi zao zikatakaswe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Haijalishi wameshikwa kwa sababu gani, kama ni maagano, kama ni uchawi, kama ni magonjwa ya kawaida, katika jina la Yesu tunatandaza damu ya Yesu pale walipo, tukitandaza damu ya Yesu hapa tulipo na anga la mahali hapa katika jina Yesu. Damu ya Yesu kawazingire, malaika wale wa vita wakawe kazini kuwafungulia, wakawe huru, wakawe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Kuna wale wanaopaswa kupokea wokovu Bwana, tunaomba ukawafungue kile kinachowazuia wasipokee wokovu katika jina la Yesu. Wape Damascus experience. Roho Mtakatifu sema nao kwa lugha ambayo wataielewa katika jina la Yesu. Fahamu zilizofungwa tunazifungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya macho ya kiroho aliyofungwa, masikio ya kiroho katika jina Yesu, wasipokee injili katika jina Yesu. Tunayafungua yawe wazi, wapokee injili na kweli ya Mungu, toba ya kweli katika roho zilizopondeka katika jina la Yesu. Haleluya Bwana, dhambi na pepo zinazowakamata hazina mamlaka, tunazifunga, hazina mamlaka, zitoke ndani yao, wakafungwe jehanamu wakisubiri kuja kwa Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Tunaomba uwepo wa Kristo ukajae ndani yao, damu ya Yesu Kaendelee kuwafunika na kuwatakasa. Haleluya Bwana Mungu wetu, wewe ni moto ulao. Tunakusihi ukapite kuanzia kichwa chao mpaka miguu yao, ukichoma na kutakasa na kuteketeza chochote ambacho sio chako Mfalme, katika jina Yesu. Tunaomba matunda ya Roho Mtakatifu yaendelee kuendelea kukua ndani yao, na uokozi watakaopokea waukamate na wakimbie mbio, kwa maana Bwana Yesu uko karibu kuja. Unyakuo ni dakika yoyote, ni sekunde yoyote, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mtakatifu, tunawaombea wale ambao wamepokea Kristo wiki hii, mwezi huu, miezi 6 iliyopita, hata miaka iliyopita. Mfalme, tunakusihi endelea kuwashika mkono, tembea nao hatua kwa hatua. Bwana, waoneshe ni wapi wanatakiwa kutengeneza. Kupokea wokovu ni kuanza kusimama, kuanza safari kwenye barabara, ile njia iliyo nyembamba ambao umesema bila utakatifu hakuna atakayeweza kuona hata mlango wa mbinguni, katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 4, in the name, kama sikosei, kitabu cha Mathayo, in the name of Jesus. Mfalme wa mbinguni, tunakusihi Bwana, shika watu wako mkono, wafundishe neno lako o Bwana, na watu wote tukaendelee kukutafuta kwa bidii katika jina la Yesu, tukaendelee kukujaza ndani yetu Bwana, uwepo wako ukajae ndani yetu. Wale wanaotegemea kupokea Roho Mtakatifu, wanaotegemea kubatizwa kwa jina la Yesu, Bwana tengeneza njia pasipokuwa na njia. Bwana, vizuizi na sababu mbalimbali zikaondoke katika jina la Yesu. Leo hii wajue kwamba Bwana, sekunde yote ile ukija na mtu hajapokea Roho Mtakatifu, hajabatizwa kwa jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, watakuwa na majibu mazito, maswali majibu mazito ya kujibu katika jina. Kwa tengenezee njia, waweke bidii, wafanye hiyo ndio kipaumbele katika jina la Yesu, kwa gharama yoyote ile, in the name of Jesus. Bwana Yesu ukaribu kuja, in the name of Jesus. Bwana, tunasema endelea mfalme kushika watu wako mkono. Tunawaombea prayer warriors kila mahali walioko katika kuomba, wale wanaosimama wakiombea mambo mbalimbali na watu mbalimbali, ukawatie nguvu, waamke katika malindo yao kuanzia saa 6 usiku na kuendelea katika jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu wakawe na usikivu, wakasikia unavyowaelekeza kuomba katika jina la Yesu. O Mtakatifu, tukaweze Bwana ufalme wako ukazidi kuja hapa duniani, haijalishi shetani anafanya kitu gani, katika jina la Yesu. Tunaendelea kutiisha mazingira tuliopo na tunayoishi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus, malaika wakafanye kazi katika mitaa yetu tunayoishi, katika mji tunaoishi, kwa sawasawa na wakati wako na assignment zao katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi wa nchi, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa katika jina la Yesu, viongozi wa zones mbalimbali, states mbalimbali, counties mbalimbali, cities mbalimbali katika jina la Yesu, viongozi wa pale tuliopo. Oh Mungu wa mbinguni, mfalme wa anga wa mahali pale, Bwana Mungu, kuna maombi haya yanakwenda kuzuia, yanazuia mtu asiuawe sahihi katika jina la Yesu, yanaruhusu mtu atubu sahihi katika jina la Yesu, yanaokoa mtoto yule Bwana anayetaka kufanyiwa mambo ambayo sio ya haki, anayetaka kuathiriwa maisha yake forever na nguvu za giza, anakuwa salama katika jina la Yesu. Yule mama, yule dada, yule kaka, katika jina la Yesu, waweke salama, waweke kwenye njia yako katika jina la Yesu. Mfalme, tunakushukuru kwa maana kuna watu ambao wapo, watu ambao wamesimama nafasi yao. Mtakatifu, tunaomba endelea kuwashika, endelea kutembea nao, tengeneza njia, make a way where there is no way, katika jina la Yesu. Mfalme, tunasema asante kwa maombi haya mafupi hayo. Tunaomba yule anayesikiliza na endelea kuomba, mpe nguvu ya kuomba sawa sawa na mapenzi yako, mpe nguvu ya kuomba muda mrefu, mpe muda na nafasi wa kuwa in the secret place of the Most High God and abide under the shadow of the Almighty. Zaburi 91. Katika jina la Yesu, ikawe ndio kifuniko chao, neno lako ikaendelea kuwa ndani yao Bwana. Mfalme, tunasema asante. Hata wale ambao wanakuja kwenye kikundi cha Bible study wakihitaji ratiba, Bwana, kuna wale ambao muda umewakamata, tuna wale ambao vizuizi mbalimbali vimewakamata. Tunaomba Bwana ukaondoe vizuizi vile juu yao katika jina la Yesu, ili wakashibe neno. Shetani anajua siku atakapojaa neno atazidi kuwakosa katika jina, na jinsi ambavyo wanachelewa kujaa neno ndivyo wanavyozidi kuwatega kwa mambo mbalimbali. Bwana, fungua watu wako, saidia watu wako katika jina la Yesu. Saidia watumishi wa Mungu wanaofundisha injili ya kweli, wasaidie Bwana siku hadi siku, walinde Nafsi zao, afya zao, ndoa zao, watoto wao, kila kinachowahusu. Saidia wasipate neno kutoka directly from you, sio kwenye akili zao, katika jina la Yesu. Jina lako liendelee kuheshimiwa, jina lako liendelee kuinuliwa. Tunasema asante, tunakuhimidi, tunabariki na kukuheshimu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tukikemea roho zote malipizi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tukiomba maombi na kusil maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus mighty name tunaomba na kushukuru. Amina, amina na amina.